90 za mchezo umemalizika, mchezo wa nusu fainali kati ya Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club, na mwisho wa siku Yanga imefanikiwa kupata matokeo, na tupo kwenye moja ya tawi la Yanga la Mtoni Kichangani, ambapo tunapiga stori na washikaji ambao kuna washabiki wa Yanga na washabiki wa Simba, na mbele yako tupo na shabiki wa Simba atakwenda kuzungumza. Bwana, inakuwaje?
Bwana poa yangu.
Kama kawa. Bwana, matokeo ya Yanga wewe unayachukuliaje wewe kama wewe?
Kama kawaida ndugu yangu. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza salama na tumemaliza salama. Lakini kikubwa ambacho nakiona Simba ina mapungufu mengi tangu msimu umeanza mpaka tulipofikia. Kwa hiyo kikubwa kwanza tunakubali matokeo. Yanga walikuwa bora kuanzia mwanzo wa ligi mpaka tulipofikia, ila kilichobaki ni kujipanga ili msimu ujao na sisi angalau tufanye vizuri kuliko msimu huu. Kwa hiyo kikubwa tunawapa hongera wapinzani. Ndio soka. Soka kuna kipindi wewe unafanya vizuri, kuna kipindi unafanya vibaya. Kwa hiyo hongera kwao, na sisi tunajisikia vibaya lakini ndio soka.
Tuchukue kiufundi kabisa kushinda kwa Yanga, mnahisi mlikosea nini pale uwanjani?
Ukizungumzia swala zima la ufundi, Yanga wanacheza kama timu. Yaani Yanga wametengenezwa as a team kwamba mpira unatoka kuanzia kwa goalkeeper mpaka unafika kwa striker, kutoka kwa mtu mpaka mtu. Lakini inapokuwa Simba wanacheza kwa kutumia individual skills, yani mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo Yanga wameimarika kitimu, Simba bado wanatumia mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hicho ndio ambacho Simba kama timu tumekwama. Kwa hiyo mwakani tunapaswa kutengeneza timu ili tuweze kupata matokeo na sio kumtegemea mtu mmoja kwenye timu.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba mechi ya leo ingeweza kuamua matokeo ya kocha Pablo kuendelea ama kutokuendelea. Wewe unaonaje baada ya Simba kufungwa, je, Pablo anastahili kubaki?
Kwangu mimi Pablo Franco Martin ndo mtu ambaye amefelisha Simba Sports Club, kwa sababu timu kama timu ya Simba ukiangalia asili yake ni kupiga pasi uwanjani, lakini ukitazama Simba sasa hivi hata inapopata matokeo ya kushinda bado Simba ina defense. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba imepoteza kucheza katika asili yake ya kumiliki mpira. Kwa hiyo mnafungwa, lakini pia mnakuwa mmezidiwa, japokuwa leo tumezidi position, lakini mara nyingi tunakuwa tumeshinda, lakini timu inakuwa imezidiwa. Kwa hiyo kama timu Simba, kitu ambacho Pablo amekipunguza ni uwezo wa kumiliki mpira. Hiyo ndio inofanya timu kushindwa kucheza kama timu. Kwa hiyo kwangu mimi kama Simba itaamua kufanya maamuzi kwa kumuondoa Pablo, mimi nitaungana nao.